Injili ni moto, songa mbele pande zote. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, choma kazi za shetani. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, vunja nguvu za uchawi. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, pinga pinga uchomeke.
Ngai nĩwe ndĩrirĩirie, we nĩwe nyoteire, we nĩwe ndĩrenda kuona, we nĩwe nyoteire, ndĩrirĩirie gũkarĩ we, we nĩwe nyoteire, ngoro yakwa nĩkwĩrirĩirie, we nĩwe ũnjiganĩte. Nyawa mũtũrĩre wakwa, we nĩwe nyoteire, Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra, we nĩwe nyoteire, Ngai ũrĩa niĩ ndungatagĩra, we nĩwe nyoteire, Ngai ũrĩa niĩ ngũtũra nyendete, we nĩwe nyoteire. Ũtathwarige nyoteire maĩ, ũguo nĩguo ngũnyoteire, gũkĩra mũrangĩri etereire gũkĩe, ũguo nĩguo ngwetereire. Thĩinĩ waku nĩ kũrĩ muoyo, nĩkĩo ndĩrakwĩrirĩria. Owe Mũrungu mwene hinya, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nyawa mũtũrĩre wakwa, we nĩwe nyoteire, Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra, we nĩwe nyoteire, Ngai ũrĩa niĩ ndungatagĩra, we nĩwe nyoteire, Ngai ũrĩa niĩ ngũtũra nyendete, we nĩwe nyoteire. Nyambararia hote gũkũgoca, we nĩwe ũnjiganĩte. Maitho makwa nĩwe macũthĩrĩirie, nyonia wega no ũtugi waku. Ihoya rĩakwa rĩgũkinyĩre, we mũtũria wa muoyo wakwa. Nĩngenetio nĩ mawĩko maku, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nyawa mũtũrĩre wakwa, we nĩwe nyoteire, Ngai ũrĩa Ngai ũrĩa niĩ ngũtũra nyendete. Hinya wa mũtũrĩre wakwa, Ngai ũrĩa ũndũagĩrĩra, Ngai ũrĩa niĩ ndungatagĩra, Ngai ũrĩa niĩ ngũtũra nyendete.
Haya, haya, huyo si mwingine bali ni Andrew na wimbo mtamu sana akisema kwamba Mungu wewe ndiye kiu changu, na ni matumaini yangu kwamba wale walioenda kanisani wameshinda vizuri, na sisi pia tumeraukia ili tuweze kumsifu na kumtukuza Mungu asubuhi ya leo. Hii ni One Word Television, ikiwa ni mojawapo ya vituo vyetu kutoka One Word Digital Media. Tunakupeperushia matangazo haya moja kwa moja kutoka Federal Way, Washington, United States of America. Tuna kila sababu ya kumwambia Mungu ni asanti, kwa sababu wanasema kwamba utajiri mkubwa sana sio fedha ulizo nazo katika akaunti zako, ama magorofa, ama mashamba, ama marafiki, ama vyeo, bali kile urithi mkubwa sana ama ni uhai wako, ama kuwa na buheri wa afya. Hilo ndilo jambo muhimu zaidi. Na ninayokupeperusha matangazo haya naitwa Most Reverend Archbishop Dr. Stephen Njenga. Yote tisa yote kumi, Mungu amekuwa mwema, na ninawavulia kofia watangazaji wetu wote kutoka One World Digital Media wakiongozwa na CEO wetu Bishop John Muthaka ambaye anatutazama kwa wakati huu na wengine wengi, na mashabiki wetu hatuwezi tukawaacha nyuma, kwa sababu nyinyi ni watu wa nguvu, ni watu wa maana sana, na kazi mnayofanya pasipo kutarajia mshahara kutoka kwa Archbishop, basi yule ambaye analipa kutoka juu mbinguni hawezi kuwasahau hata siku moja. Kama ningeambiwa, na huwa nasema mara nyingi sana, nichague kati ya utajiri na kuwa na buheri wa afya, bila shaka ningechagua kuwa na afya nzuri, kwa sababu nina nafasi ya kumtukuza Mungu. Daudi akasema kwamba wale waliokufa hawawezi wakamsifu Mungu, lakini sisi ambao tuko hai tuna kila nafasi ya kumshukuru Mungu. Siku ya leo, mada yetu ya leo ambayo ningependa tuzungumzie siku ya leo, kabla Apostle Elizabeth na kipindi chake murwa kabisa cha The Making of the Hero aweze kuingia, nataka tuzungumzie juu ya hasira. Na najua tumezoea mada za kuambiwa kwamba utabarikiwa, utainuliwa, mipaka yako itaweza kupanuliwa. You know, we like those things. But also, wacha tuongee katika hii mada ambayo ni mojawapo ya mambo ambayo tunakabiliana nayo kila siku. Na si kumaanisha kwa sababu mimi ni askofu mkuu kuwa sikasiriki. Mara nyingi hata mimi na hasira. Na tunaona hata katika Biblia pia kuna nafasi tumeona hata Yesu wakati moja alipofika katika Jerusalem, alipokuwa anaenda kusulubishwa, aliweza kuingia kanisani na akapata kanisa imegeuzwa kuwa ni kama market ya kufanya biashara. Na Yesu akakasirika sana. Yesu hakuambia inueni mikono niwaombee, hapana. Yesu alichukua kiboko akawanyorosa kweli kweli, akawafukuza nje. Na ni kumaanisha katika maisha haya ya kila siku huwa tunakasirika. Wewe huwa unakasirika, pengine umekasirishwa na boss wako, umekasirishwa na mumeo, umekasirishwa na bibi yako, umekasirishwa na watoto, umekasirishwa hata na yule muuzaji wa duka ambaye aliweza kukupokea maneno ambaye alifanya uweze kusikia vizuri vibaya sana. Na kwa hivyo nataka kusema nini? Katika maisha haya yetu ya kila siku huwa tunakutana na haya mambo. Lakini cha muhimu si kukasirika, But our reactions, our reactions, how we respond to anger, hilo ndilo jambo ambalo hudetermine results ambazo zinatokea wakati huo wa hasira. Na tumeona watu ambao hata wamekasirika tu, hasira zinafanya watu kujiua. Unapata mtu anajitoa uhai. Ha? Unapata mtu amechukua kamba, amejinyonga. Unapata mwingine ameenda amenunua dawa, amemeza ndio aweze kufa. Unaona mwingine amechukua kamba, anaenda anajinyonga. Hasira zinasababisha mambo mengi sana. Hasira pia husababisha mtu kuchukua kisu na kumuua mwenzake. Hasira zinafanya mtu aweze kuchukua bunduki na kumuua mwenzake. Kuna nafasi katika this environment, haya maisha, regardless kama tumeokoka ama hatujaokoka, tuna nafasi ya kukasirika. Na wakati hasira zinapokuja, huwa tunasema kwamba our reaction, how we react towards anger, jinsi tunavyo respond wakati tumekasirika, hilo jambo hutegemea result zinazopatikana. And you can choose. Is a matter of choice. You can choose how to react. You do not have to respond to anger. You do not have to answer back. You do not have to fight back. You do not have to do many things. Na tunaona a perfect example ya Yesu. Wakati Yesu alipokuja kukamatwa, kuna huyu mtume wake ambaye alikuwa anaitwa Simon Peter. Akakasirika, akatoa upanga, akamkata mmoja wapo ya wale askari, akamkata sikio. Lakini badala ya hayo, Yesu alireact kwa kuchukua lile sikio na kulirejesha tena, na akamwambia Peter arejeshe upanga wake. Kwa hivyo nataka kusema hivi, how we react when anger comes is what matters most. One Word Digital Media, we unlock your potential 100%.
What's wrong with you?
What's wrong with you too?
Hey.
Now see, I'm stopping her from moving, and I'm forgetting that by stopping her, I'm also stopping myself. And so both of us are stuck. This is how bitterness deals with people. When you refuse to forgive someone and you are bitter in your heart, you think you are punishing that person, not knowing that you're also punishing yourself in the process. Forgiving someone is not having mercy on someone. It's actually freeing yourself, setting yourself free. Because forgiveness is like setting a prisoner free and later realizing that you are the prisoner. Forgive someone to release yourself. Because by holding someone, you're also holding yourself and you don't make any progress.
E Mungu wa mbinguni, Muumba wangu, tazama watu wako mbele yako, sio kwa nguvu zangu wala binadamu. Pokea sifa Baba, umenitosha. Kamata neiba gwako zunguka, urukaruke ukisema ama wina, urigarige neiba no mwere, huyu Yesu ni mwema, amenitosha. Karibia wagonjwa na uwaambie, huyu Yesu ni mwema, atawaponya. Karibia makarao na uwaambie, huyu Yesu ni mwema, hana makosa. Kamata neiba gwako zunguka, urukaruke ukisema ama wina, urigarige neiba no mwere, huyu Yesu ni mwema, amenitosha. Karibia wahubiri na uwaambie, huyu Yesu ni mwema, ameniokoa.
Watoto wao. Kamata neighbor guoko zunguka, rukaruke ukisema ama wina, uringaringe neighbor no mwĩre, huyu Yesu ni mwema amenitosha. Karibia vijana na uambie, huyu Yesu ni mwema amenitosha. Karibia wafungwa na uambie, milango yafunguka kwa maombi. Kamata neighbor guoko zunguka, urukaruke ukisema ama wina, uringaringe neighbor no mwĩre, huyu Yesu ni mwema amenitosha. Bendera yake Yesu yapepea, adui na wenye dhambi waibike. Kuruka na kuruka na vigeregere, turuke tukisema ama wina. Kamata neighbor guoko zunguka, urukaruke ukisema ama wina, uringaringe neighbor no mwĩre, huyu Yesu ni mwema amenitosha.
Kamata neighbor yako guoko umwere, mimi ni mshindi. Urigarike neighbor yaku mwere, I'm a winner, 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 I'm a winner. Hey! Huyu Yesu amenitosha, yeah. Huyu Yesu amenitosha, yeah. Huyu Yesu amenitosha, yeah. Nikio ndĩrauga I'm a winner. Rora na kũu kũngĩ ũmwĩra I'm a winner. Ay, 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 ay. I'm a winner. Ndũkamwĩtigĩre mwĩre I'm a winner. Ay, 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 ay. I'm a winner. Yeah, yeah.
Haya, huyo si mwingine bali ni Breakdown Ben, rafiki yangu kutoka Nairobi, na wimbo mtamu sana. Wimbo unasema kwamba kamata neighbor, mwambie kwamba huyu Yesu anatutosha. Asante sana, naona mashabiki wangu Naomi Nduta from Dubai. Asante sana rafiki yangu James Chege, huyu ni mtumishi wa Mungu. Bwana akubariki sana kwa kuwa nasi kwa wakati huu. Bishop John Mudhaka, ninakuona mtumishi wa Mungu, Bwana akubariki sana. Niandikie unijulishe uko wapi na tutaweza kuendelea. Na Yesu hakusimamia hapo. Ikafika wakati Yesu ndiye huyo akakamatwa, akatolewa, akavuliwa nguo hadharani, watu wakaweza kugawana mavazi yake. Lakini badala ya kuitisha moto kutoka mbinguni, badala ya kuwakemea na kuwalaani, aliweza kumwambia Baba, wasamehe kwa maana hawajui watendayo. You know, you can choose between kusamehe mtu and you can choose to between kuhold grudge, kuweka hiyo hasira ndani yako. Mtu mmoja akasema kwamba there is no worst prison than the prison of your past. Eh? Hiyo jela ya mtu ambaye alikufanyia mabaya, hiyo jela ya mtu ambaye alikutusi, hiyo jela ya mtu ambaye alikataa na hela zako, hiyo jela ya mtu ambaye alikukosea sana, ni jela mbaya sana. You know what? When you forgive, wakati umekasirika, wakati umesamea, wakati umekasirika, hiyo inalete uponyaji. You can forgive people and still have no business with them, na maisha yako yakaweza kuendelea. Kwa sababu ya nini? Wakati unapoachana na hasira, unazuia, unakataa kureact towards the situation or circumstance, unakataa kumpatia nafasi ya shetani kupitch tent into your mind, kwa sababu wakati umetukana na wewe unatukana na unasahau kana kwamba umeokoka na kwamba wewe ni Mkristo, basi unampatia shetani nafasi ya kupinch tent katika mawazo yako, ya kukufanya upange kisasi, ya kupanga kufikiria jinsi utakavyolipisha kisasi, basi inakuwa imeharibu mambo zaidi. Na tunaona mfano mwingine wa Stefano katika Biblia.
Jinsi alivyohubiri, akahubiri maneno yakawachoma Wayahudi katika mioyo yao na wakakasirika vibaya sana. Biblia inasema kwamba walifunga masikio yao na wakaweza kushikwa na hasira za mkizi, wakachukua mawe wakamchapa Stefano kwa mawe. Na Biblia inasema kwamba Stefano badala ya kuwalaani, kwa sababu tuna nguvu za kulaani, maneno yanayotoka katika vinywa yetu tukiwa watumishi wa Mungu, maneno yanayotoka katika vinywa yetu kwa watu wengine yanaweza kuwa na reactions na effect ambazo zinaweza kuwa na hadhari kubwa sana. Lakini unapochagua kunena baraka badala ya laana, wakati unaamua kunyamaza badala ya kuongea, basi hapo ndio inakuwa result zinazopatikana ni result zinazojenga mtu, ni result zinazoleta uponyaji. Haya, katika Biblia pia tunamuona mfano mwingine wa Moses. Moses siku moja wakiwa jangwani katika safari ya kutoka Misri kwenda Canaan, hata naye tunaona kuna wakati Wanaisraeli, kwa sababu walikuwa wasumbufu sana, na wakaitisha maji mahali ambapo palikuwa pana kiangazi kibaya sana. Na wakati wote Moses alipokuwa anaongoza hao watu na akawa katika hali ya utatanishi, alikuwa anamuomba Mungu, anamwambia Mungu, tutafanya nini? Hao watu wanataka nyama, hao watu wanataka maji. Na hapa kabla ya Moses kuweza kuuliza atafanya nini kwa Mungu, hapa ndipo alipokasirika na kusema, na je, mnatuona kana sisi hatuwezi kutoa maji? Na hapo akumbuka kwamba instruction ambazo alikuwa amepewa na Mungu, alikuwa ameambiwa anenee jiwe, na kama angelinenea basi maji yangepatikana. Lakini badala ya Moses kunenea jiwe, aliweza kugonga jiwe, maji yakatoka, na Mungu akawa amekasirika. Kwa sababu nini? Ya hasira. Tunaona pia wakati alipoenda katika mlimani kuchukua zile Torati 10, na akawaacha wana Israeli chini ya mlima Sinai, na akawaacha chini ya Helon. Na tunaona kwamba hawa watu wakaasi Mungu, wakamshika Harun na akamwambia ni lazima ututengenezee miungu mingine kwa sababu Musa amefariki. Na hapo Musa aliporudi baada ya siku 40 mlimani, aliporudi aliwapata wanaabudu sanamu. Na hapo Moses tena akakasirika vibaya sana, mpaka zile torati akaziongeza chini na zikaweza kuvunjika. Nataka kusema nini? Hatusemi kwamba Moses hakuwa na weakness ama hakuwa na watu kama sisi. Si kumaanisha kwamba wakati mwingine huwa hatukasiriki na tunatoa maneno ambayo hatufai kuyatoa. Lakini kile kitu ambacho tunasema ni kwamba our reactions, how we respond wakati tumekasirika, wakati huo wa hasira, wakati huo wa kurespond katika maneno ambayo yamesemwa juu yetu ama matukio ambayo yametukia katika maisha yetu, huo ndio wakati muhimu sana ambao hutegemea ni results za aina gani ambazo zitaweza kutokea. One Word Digital Media, we unlock your potential 100%. Dan M anaingia na wimbo namna hii.
Ni asante, ni asante Simba wa Yuda, ni asante Mungu wangu, ni asante. Newega, newega Morothi wa Juda, Ngai wakwa ndaiga newega, newega. Siyabonga, siyabonga Ngonyama yezulu, siyabonga Nkulunkulu wami, siyabonga. Wahambanati, oh, wahambanati, oh, wahambanati, siyabonga. Hamba, hamba, wahambanati, oh, wahambanati, oh, wahambanati, siyabonga, Asante. Umeniongoza, oh, umeniongoza, oh, umeniongoza, asante.
Umeniongoza, umeniongoza we.
Umeniongoza, oh, umeniongoza, oh, umeniongoza, asante.
Oh, oh, oh. Ni asante Baba we,
Asante Yesu, asante Simba wa Yuda, asante Yesu, asante.
ni asante Yesu, ni asante Simba wa Yuda. Eh, eh, ni asante,
Asante Yesu, asante Simba wa Yuda, asante Yesu, asante.
ni asante Simba, ni asante. Oh, umeniongoza Baba, umenielekeza Jehova, umenishika mkono, nasema ni asante we. Hakuna kama wewe Baba, umekuwa mwaminifu kwangu, ndipo nimekuja kutoa shukurani zangu. Haya,
Asante Yesu, asante Simba wa Yuda, asante Yesu, asante.
ni asante. Oh, ni asante, ni asante Simba wa Yuda, ni asante Jehova wewe.
Asante Yesu, asante Simba wa Yuda, asante Yesu, asante.
Listen to this. Nĩũndongoretie ũgatwarana na niĩ Baba, ũkanyita guoko Ngai nĩ wega. Ũtugi waku nĩ mũingĩ, ũcio wa magegania Ngai, ũcio ũndongoretie naguo nĩ wega. Ayayayayaya. Nĩ wega, nĩ wega Mũrũthi, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega mũno. Mũrũthi wa Juda, nĩ wega, nĩ wega. Erokamano, Sibuor Makayuda. Erokamano, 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 erokamano. Ay, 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 ay. Siyabonga Ngonyama yezulu. Siyabonga, siyabonga Ngonyama yezulu. Siyabonga, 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 siyabonga. Ah.
Haya basi, huyo ni Dan M na kibao murwa kabisa. Anasema kwamba huyu Mungu kwa kweli ameendanisha nasi, amekuwa nasi katika safari hii, katika ugumu na harakati za maisha haya yamejawa na korona na matatizo mengi. Mungu atabaki kuwa Mungu hata wakati mambo yamekuwa mabaya sana. Mungu wetu yugali yuko katika kiti cha enzi, na huwa anasema kwamba there is no confusion in heaven. Confusion iko hapa duniani. Juzi tulikuwa tunazungumza juu ya COVID-19, tunazungumza ya Delta variant nini virus, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, lakini kati ya haya mambo yote hakuna corona hata moja ambayo tumesikia kwamba imefika mbinguni. Na kwa hivyo Mungu wetu yungali nasi, atatuhifadhi, ataweza kutulinda kwa maana yeye ni mwaminifu sana. Na kwa hivyo tunaona kwamba hasira inasababisha mambo mengi sana. Hasira inasababisha ndoa kuvunjika. Hasira inasababisha mtu hata kufutwa kazi. Ama unafuta kazi, pengine mkubwa wako amefanya mambo mabaya sana ambayo amekukasirisha na ukaona hutaendelea kufanya kazi pamoja na yeye. Kuna mambo mengi sana ambayo yanasababisha hasira. Lakini wakati nimesema hivi, tusimpatie nafasi shetani, nafasi ya kujenga tent katika mawazo yetu. Tusimpatie shetani nafasi ya kutufanya tuweze kupoteza baraka ambazo Mungu ameandaa kwa ajili yetu. Na unapoona, najua hili jambo liliweza kumfuata Moses sana, kwa sababu tunaona kwamba hata Kanaan kwenyewe hakuweza kuingia kwa sababu hizi hasira zilimfanya Mungu kusema kwamba nataka uende usimame katika mlima uweze kuitazama uzuri wa nchi ya Kanaani. Hata ingawa mission yangu ilikuwa ufikishe hawa watu katika hii nchi ya ahadi, hautaweza kuingia katika ile nchi. Nataka kusema hivi, najua katika maisha haya hata sisi tumefanya makosa, makosa ambayo yametukosti sana. Mengine tumekasirisha, tumepata hasara kutokana na hasira zetu. Bora niseme hivi, mtu mmoja alisema, counselor mmoja alisema hivi, ati wakati umekasirika sana, badala ya kufungua mdomo wako kuongea, bugia maji, kwa sababu wakati umebugia maji hauna nafasi ya kuongea, kwa sababu maneno unapoyatoa katika kinywa chako yanapoanguka hawezi ukayachota tena. Na ndipo wanasema hivi, wakati mwingine kama umekasirishwa na mtu sana, si lazima ukae hapo muanze kudisagree ama kurushiana maneno ama kugonga ukuta ama kuvunja nyumba ama kuharibu vyombo. Toka tu uende, uendeshe mahali popote, pengine uende katika parking, uende ukae mahali, ndio your temperatures calm down, kwa sababu when your emotions are high, you are about to say things that you are not supposed to say in the first place. Na si kumaanisha tu waokovu, watu ambao wameokoka huwa hawakasiriki. Kila mtu ana nafasi ya kukasirika, na Biblia inasema kwamba unaweza kukasirika. Paulo ndiye alisema hivi, lakini usiache jua kutua ungali una hasira. Lakini kwa katika hiyo hasira, the way you respond to it, wakati jinsi unavyo react wakati jambo limekasirika. Kwa wakati mwingine unajua tunajipaka katika position, unapata wewe sio wewe umekosa, wewe ndiye umekosewa. Na katika kule kukosewa, shetani anakupatia something, anaweka something in your mind kukufanya uonyesha kama kana wakati unaongea ama unapojibizana, ndio kama your validity will be entertained. Lakini kwa sababu shetani ndiye huwa ameweka huu mtego, unapo respond utasema maneno mazito ama utaweza kufanya dhambi. In your anger do not sin. Hivyo ndivyo Biblia inasema, wakati huo umekasirika usifanye dhambi. Na kwa hivyo unaweza kuchagua useme nini, unajua nini, sitaongea, nitanyamaza. Na kunyamaza kuna hekima kwa wale ambao hunyamaza. Kwa sababu ya nini? Unazuia bad results not to manifest katika hiyo circumstance. Nilikuwa nasikiza mhubiri mmoja mkubwa ambaye alikuwa anaenda kuhubiri mahali, Joel Osteen, na tunamjua. Na mahali alikuwa anaenda kuhubiri katika mkutano, alifika kama amechelewa na kama dakika 10 hivi. Na kwa hivyo alipata parking lot zote zimejaa. Na alipofika katika lango la kuingia ile kanisa, yule bawabu ama the watchman ambaye alikuwa pale katika lango hakuweza kumtambua, na kwa hivyo hakumkubalia kuweza kuingia ili aweze akaingia kwa mkutano haraka. Kwa hivyo aliweza kumkataza mahali pokuwa anataka kwenda kupaki gari, na kulikuwa kunanyesha wakiwa na mkewe, na akaenda mbali sana kwenda kutafuta parking. Na alipokuwa na amesha park na anarudi sasa, wanatembea na mkewe kwa mvua, ndio yule bawabu sasa aliweza kurecognize kwamba ni yeye, na alimkataza katika kuingia, na yeye ndiye alikuwa anasubiriwa katika mkutano. Sometimes we have validity to expose our disappointment. Wakati mwingine we feel we have a right, tumekosewa, sisi ndio tumekosewa. So wakati mwingine huwa tunasikia kwamba you know what, sisi ndio tunafaa, sisi ndio hatunafaa kukasirika, sisi ndio tumekosewa, sisi ndio tulitakana kufanya hivi na vile. Na katika wakati huo tunapofikiria mambo yale, maneno yanayoweza kutoka katika vinywa zetu ni maneno ambayo yanaweza kuwa hayana baraka hata kidogo.
Lakini Joel Osteen hakusema neno hata moja. Huyu jamaa akaja akajaribu kumwomba msamaha asamehewe kwa kile kitendo alichofanya, lakini hawakusema neno lolote. Kwa nini? Wakazuia the destiny, kwa sababu kuna maneno ambayo pengine wangesema ambayo yangewasumbua sana hata walipokuwa wanaenda kuhubiri neno. Kuna maneno ambayo huwa tunasema wakati tumekasirika, na wale watu wana imani na sisi wakisikia kwamba hayo maneno yametoka katika vinywa zetu, wanaweza kushangaa sana kama kwa kweli haya maneno yametoka katika vinywa vyetu. Lakini tunaweza kumwambia Mungu aweze kutusaidia ili tuweze kusema maneno ambayo yana faida, maneno ambayo yanaweza kujenga mtu mwingine. One Word Digital Media, we unlock your potential 100%. Hivi sasa tusikiliza wimbo wa Apostle Elizabeth Itegi.
Sisi wana wako tumekuona Bwana kwa miaka yote ukituongoza. Bwana wa majeshi, umekuwa mwema, moja kwa moja tunakushukuru. Kwenye milima umekuwa nasi, katika mabonde umekuwa nasi, ndio maana sisi tunakuita Imanueli, Mungu nasi.
Neema ya Bwana imetuongoza kutoka mwanzo hadi leo. Neema hiyo itatuongoza mpaka Yesu atakaporudi.
Kwenye milima umekuwa nasi, katika mabonde umekuwa nasi, ndio maana sisi tunakuita Imanueli, Mungu nasi.
Haleluya. Oh, umekuwa mwema, umekuwa mwema, Imanueli. Oh.
Mkono wa Bwana ukiwa juu yenu, kuna uhakika kweli mtafika. Ingawa majitu yatawainukia, kazeni mwendo, mna ushindi.
Kwenye milima umekuwa nasi, katika mabonde umekuwa nasi, ndio maana sisi tunakuita Imanueli, Mungu nasi.
Imanueli, usifiwe Bwana, mwangalizi wa roho zetu, Mungu mwenye nguvu.
Twasema asanti, asanti Bwana kwa yale yote umetutendea. Heshima na sifa ni zako Yawe, twanyenyekea kwako Baba.
Kwenye milima umekuwa nasi, katika mabonde umekuwa nasi, ndio maana sisi tunakuita Imanueli, Mungu nasi. Kwenye milima umekuwa nasi, katika mabonde umekuwa nasi, ndio maana sisi tunakuita Imanueli, Mungu nasi.
Haya, huyo ni Apostle Elizabeth Itegi na wimbo mtamu sana, wimbo unaosema kwamba katika yote Mungu amekuwa pamoja nasi, na ni matumaini na ombi yangu kwamba siku ya leo Mungu ataendelea kuwa na wewe katika mabonde, katika yote ambayo unapitia, ujue hauko peke yako. Na ninataka kuacha na maandiko yaliyomo katika kitabu cha Waefeso 4 na mstari wa 26. Biblia inasema, in your anger do not sin, do not let the sun go down when you are still angry. In your anger, kumaanisha kukasirika, unaweza kukasirika. Hasira unaweza kuwa nazo, lakini katika hizo hasira usiweze kutenda dhambi. Kutenda dhambi ni wakati umekasirika ama umekasirishwa na unaamua kuchukua kitu, kujiweka, kujitia kitanzi. Kukasirika ama kufanya dhambi ni wakati unachukua kisu ama unachukua bunduki na unamuua mwenzako katika hizo hasira. Kukasirika ama hasira na kutenda dhambi ni wakati unapokasirika ama unalipisha kisasi ama unaamua kusema ama kujibizana ama unaamua kureact negatively towards a situation in your anger. Biblia inasema nini? In your anger do not sin. Ephesians chapter 4 verse 26. Katika hasira zako usikasirike. You know what? Silence is the best weapon. Wakati mwingine unaweza, unaponyamaza, unafanya your emotions kama ziko juu sana. Wakati huo umekasirika, usiweze kuongea. Nyamaza, uweze kutulia ili your emotions calm down. And when they have calmed down, that is when the voice of reason comes back to you. Na unaona kwa kweli nilikosewa na nilifaa kujibu hivi, lakini si kujibu. Kwa hivyo matokeo ambayo shetani alikuwa anatarajia yaweze kutokana na zile hasira haziko tena. Kuna methali ya Kiswahili ambayo inasema kwamba hasira za mkizi, furaha ya mvuvi, kumaanisha kwamba wakati samaki amenaswa na ile doani, amenaswa na amekasirika, anajirusha kila mahali, huwa wakati huo ndio mvuvi anajua kwamba ile sindano imeingia vizuri. Na kwa hivyo hata wewe, huyo mtu ambaye ni mwajiri wako, mkeo ama bwanako ama mwanao, wakati na ama mzazi ama mkubwa wako kazini, anaposema maneno ambayo yanakukera sana katika moyo.